Inawezekana mngepigwa redio zote, mngechezwa TV zote. Inawezekana hawa wangepigwa huku, hawa wangepigwa huku. Tungesikiza mziki mwingi, tungepata nafasi. Wakina CHID BENZ wangetoka, wakina nani wangetoka, wakina nani wangetoka, yani nafasi zingekuwepo nyingi. Lakini nyinyi mnavyogombana, labda nyinyi labda mpo wawili au watatu, mnafanya sasa vitu vina mega hivi. Kwa sababu nyinyi ndio labda inawezekana nyinyi ndio mna uwezo, mna mega sehemu kubwa sana. Mnapomega sehemu kubwa sana, inatakiwa nyinyi mjiweze kwa miaka mingi. Mkiwa nyinyi wenyewe yani mmetengeneza vitu vya rapsha rapsha tu vya kujiweza kwa muda mchache, maana yake tunaendelea hivi hivi kwa wachache katika muziki. Kwa hiyo kesi tunatamani muziki ukue, muziki ufike mbali, lakini wasanii hatuko wengi. Kwa hiyo hamna wasanii wengi wa kufika mbali. Utafika mbali vipi? Tunajihangaisha, tunajichora, tunajizingua tu. Yaani yeye anayeona mimi niko vizuri sasa hivi, mimi niko safi sasa hivi, mimi ananiambia kitu, huyu ananiambia kitu, mimi siongei na huyu, mimi sitaki na huyu. Yeye yule inabidi atuwakilishe kwa miaka si chini ya 30 40. Which utoweza una miaka mitatu tu minne. Utapiga chini utuambie una mabiashara. Hata ukiwa na biashara 300,000, issue yako ilikuwa ni biashara, issue yako ilikuwa ni utengeneze mziki, vijana waone mziki kama ni kazi, wafanye na wao, waone kama mziki ni kitu kizuri, wazaliane wengi na wengi na wengi, si ndivyo? Lakini sasa kama wewe unachukulia mimi niko vizuri, mimi niko vizuri, mimi sisemi na huyu, sisemi na huyu, sisemi na huyu, unasababisha watu wanakuwa na mega mega, na mega mega, tunakuwa wachache, vita inakuwa kubwa kuliko kazi. Ndio hivyo.
Ulishaizungumzia issue ya MB Dogg.